Habari na hujambo, karibu tena katika YouTube channel yangu. Mimi jina langu ni Farida Othman, japo wengi wanifahamu kama Farida Makeup Artist. Lakini pia kupitia YouTube channel hii utaendelea kujifunza vitu vingi kuhusiana na swala zima la urembo. Na katika darasa letu la leo nimekuletea mada ambayo nitakwenda kuonyesha vifaa gani muhimu ambavyo vinahitajika katika makeup, nikiwa namaanisha full makeup, yaani makeup ya mabibi harusi. Tunaposema full makeup, full makeup iko tofauti. Kuna simple makeup, kuna full makeup. Lakini leo mimi nitakwenda kuzungumzia full makeup kwa sababu full makeup ndio makeup ambayo unaweza ukampambia bibi harusi au ukamfanyia mtu full makeup. So, ni vifaa gani ambavyo vinahitajika? Mimi leo nitakwenda kuonyesha kifaa cha kwanza mpaka cha mwisho. Ni kitu gani cha kufanya? Chukua kalamu na karatasi au chukua notebook, chukua daftari, twende kwenda sawa. Nitaanzia hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho, kwa sababu tunaposema full makeup ndani yake tuna contour na highlighting. Yes, katika full makeup ndicho tutakwenda kupata kitu ambacho ni contour na highlight. Lakini kupitia YouTube channel hii utaendelea kujifunza mambo mengi sana kuhusiana na swala zima la urembo, makeup, nywele, kila kitu. Jina langu ni Farida Othman. Kama ndo mara ya kwanza unajiunga nami, basi usiondoke bila kusubscribe YouTube channel hii. Kitu gani cha kufanya? Gusa alama ya kengele hapo chini. Baada ya alama ya kengele utagusa sehemu no, gusa sehemu iliyoandikwa subscribe hapo chini. Baada ya neno subscribe utagusa alama ya kengele. Yes. Tuende moja kwa moja katika somo letu la leo, lakini usikose kunifuatilia Instagram, natumia Farida Makeup Artist. So ni vifaa gani ambavyo tunatumia kwa bibi harusi, au ni vifaa gani tunatumia katika full makeup, ni vifaa gani tunatumia katika contour na highlight? Stay tuned guys. Kitu cha kwanza nitakachokwenda kuanza nacho, unachotakiwa kuwa nacho, tuna makeup remover. Yes. Kwa make sure unaandika makeup remover. Makeup remover zipo za aina tofauti tofauti. Tuna ambao kama hii ambayo iko liquid na ambayo hii ambayo iko kama wipes Dr. Rashel. Yes, kwa sababu tunaposema makeup remover katika makeup lazima una makeup remover, yani ni kitu kwa ajili ya kufutia makeup, ni kitu kwa ajili ya kufutia uso wako. Kwa sababu unapokuwa na bibi harusi lazima uwe na makeup remover ili ufute uso wake kabla hujampaka kitu chochote, lazima umsafishe uso wake ili baadaye uweze kupaka vitu vingine ndani yake, kwa sababu mtu mwingine anaweza akaja tayari alikusha paka kitu au alishafanya makeup yake nyumbani, alipaka poda, alipaka mafuta, alipaka chochote kile. So utaanza kwa kumfuta, utatumia makeup remover. So makeup remover ni kitu ambacho cha kwanza ambacho tutakwenda kukitumia katika makeup yetu. Lakini tayari umeshamsafisha uso wako bibi harusi. Ni kitu gani kinafuata? Tutakuwa na primer. Ushamsafisha uso wako, tutakuwa na primer. Primer iko katika njia ya lotion, lakini hii iko katika njia ya liquid. Kwa nini tunatumia primer? Primer ni kitu cha kwanza ambacho tutaenda kupaka usoni kabla ya kupaka kitu chochote kile. Foundation, contour and highlighting, hapana. Tutaanza na primer. Tunaanza na primer ili tuweze kulinda ngozi yako. Primer inalinda ngozi yako, pia inakufanya hausweti, kwa sababu watu wengi wanahofia kwamba nikishapaka makeup yangu huenda nitasweti. Tumia primer baada tu ya kutumia makeup remover yako. Kwa primer unaweza ukatumia ambayo iko lotion kama hii hapa. Unaona katika screen yako, lakini kuna kama hii hapa. Yeah. Tushapaka primer yetu. Ni kitu gani kinachofuata? Tutafikia step ya kupaka wanja. Kwa hiyo wanja utatumia huu wa Lulu kama huu hapa, kama huu ambao unaona katika kiboksi, au utatumia wanja wa penseli kama huu hapa. Kwa tutakuwa na kitu kingine ni wanja. Mbali na wanja tutakuwa na kitu kingine ambao ni concealer. Concealer nitakuonyesha Morphe hii hapa kama unavyoiona. Concealer ni kwa ajili ya kunyoshea wanja wetu. Kitu kingine muhimu, tutakuwa na brush. Brush kama unazoziona brush zangu hizi hapa. Lakini cha muhimu inabidi uwe na brush set, kwa sababu kila stage ya makeup lazima utumie brush. Kwa hiyo lazima una brush ambayo ni seti kubwa au brush za aina mbalimbali. Au ukihitaji maelezo zaidi kuhusiana na swala zima la brush, video ipo katika YouTube channel yangu. Andika tu matumizi ya brush, utaletewa pale.
Utaangalia brush gani ambayo inahitajika na inatumika kwa matumizi gani. Kwa lazima uwe na brush set kama hii. Lakini mbali na brush, lazima ushapaka wanja wako, lazima kitu kinachofuata kitafuata ni eyeshadow. Kwa hiyo eyeshadow unaweza ukawa nazo za aina mbalimbali. Kwa mfano mimi leo nitakwenda kuonyesha eyeshadow aina ya Morphe. Mbali na eyeshadow ya Morphe, zipo eyeshadow za aina mbalimbali. Ukifungua ndani inakuwa na muonekano kama huu hapa ambao unauona. Yes, kwa hiyo eyeshadow ni kitu kingine ambacho unapoenda kufanya makeup yako, iwe ni makeup ya kawaida, iwe ni simple makeup, iwe ni full makeup, iwe ni makeup ya bibi harusi, lazima utatumia eyeshadow. Eyeshadow nikizungumzia ni rangi katika juu ya macho, lakini zipo nyingine. Kwa mfano naweza kuonyesha hii hapa Miss Rose ya kwangu kidogo nimeshaitumia, japo ina rangi nyingi. Hii ina rangi kama 77 hivi. Yes, ni rangi nyingi sana. Mbali na hapo utakuwa na ushapaka eyeshadow yako, sorry. Ushapaka eyeshadow yako, kitu kitakachofuata ni foundation. Naomba nikuonyeshe foundation kwanza kabla sijaendelea. Tutakuwa na foundation kama hii hapa. Foundation ziko aina tofauti tofauti. Kwa mfano niliokuonyesha hapa ni True Match Foundation. Tuna Fit Me Foundation, tuna MAC Foundation, tuna Milan Foundation. Kwa hiyo lazima uwe na foundation, na foundation au katika full makeup jitahidi uwe na foundation za zozote, kwa sababu tunapozungumzia foundation katika makeup, foundation ndio msingi ambao tunatumia katika makeup. Yaani foundation ndo msingi. So zingatia katika matumizi ya foundation. Kuna hii hapa, kuna zingine kama hizi ambazo nakuonyesha. This one, kuna MAC kama hapa ni MAC, hizi ni Fit Me. Kwa foundation jitahidi uwe na foundation nyingi na za tofauti tofauti. Yes. Tuna hii, tuna hizi zote ni foundation. Lakini ukishapaka foundation yako, tuna kitu kingine tunakiita contour palette. Contour palette ndio unaweza ukaitumia kama contour, unaweza ukaitumia kama highlighter, unaweza ukaitumia kama concealer. Yes. Kwa hiyo tutakuwa na contour. Contour pia ni ya Morphe, lakini mbali na contour utakuwa na setting powder. Setting powder tunayo hii hapa. Oh, sorry. Yes, this one. Setting powder ni ya banana, lakini unaweza ukawa na setting powder aina nyingine. Kuna banana, kuna Sasha, kuna Black Opal, ziko za aina tofauti tofauti. Oh my setting powder ngoja sijaifunga. Okay. Kwa hiyo hivyo vikiwa ni baadhi tu ya vifaa ambavyo vinahitajika katika kufanya full makeup, nikiwa nazungumzia makeup ya bibi harusi. Yes, kwa sababu katika YouTube channel hii tayari tuna episode ambazo ni kwa ajili ya kupamba maharusi. Kwa hiyo watu wengi unakuta anataka afanye au apambe vile unavyopamba mimi, unakuta kinachomkwamisha ni kwamba hana vifaa. Kwa hiyo vifaa ni hivi ambavyo unakutajia. Latwa, una kalamu na karatasi, endelea kuandika na endelea kutajia vitu vingine. Lakini kama kuna sehemu ambayo hujasikia vizuri, rudisha video yako nyuma kidogo, then andika, afu unaendelea yao. Lakini pia tuna kitu tunakiita highlighter. Hii hapa highlighter. Kwa mfano mimi ukiniangalia katika mdomo wangu huko juu inakuwa kama nimeng'aa fulani hivi, huku nimepaka highlighter. Kwa hiyo highlighter tunatumia kupaka kwenye midomo, kwenye mashavu, yeah, na sehemu mbalimbali. Mbali na hapo tuna lipstick. Lipstick kama hizi. Tuna, oh sorry, tuna kama hizi. Yes. Kwa hiyo lipstick unatakiwa uwe nazo za rangi nyingi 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 nyingi, ili unapokumpodoa mtu wako au bibi harusi wako uwe na lipstick za rangi nyingi, ili kila bibi harusi unampaka rangi ambayo ni nzuri. Lakini pia so mteja mmoja anampaka lipstick, wateja labda watatu unapaka lipstick moja. Hapana, usifanye hivyo. Yes. Lakini pia utakuwa na sponge. Hizi sponge ni kwa ajili ya katika hizi beauty blender ni kwa ajili ya ku highlight na contour kama hizi ambazo naziona hapa.
Lakini mbali na hapo utakuwa una kope. Mbali na kope utakuwa una gundi ya bonding au utakuwa na gundi ya aina tofauti ambayo kwa ajili ya kubandikia kope. Na zaidi ya hapo utakuwa na finishing spray. Finishing spray za aina tofauti tofauti. Hizi hapa ni za Kiss Beauty. Finishing spray ni kwa ajili ya kuspray uso wako. Baada ya kufanya tu makeup utaspray mwishoni ili makeup yako ijiseti vizuri, kwa sababu wakati una blend huenda kuna sehemu uli blend, I mean ulisambaza vibaya. Kwa hiyo unapokuwa na finishing spray itakusaidia kufix makeup yako, yani kuiweka makeup yako vizuri na kuondoa caking makeup au caking foundation, yani kuondoa kule kuumuka kwa foundation yako au kuumuka kwa makeup yako. Watu wengi wanalalamika makeup yangu inaumuka, makeup yangu inafanyaje, inachuja. Kwa nini? Kwa sababu hauna finishing spray. Yes. Lakini katika eyeshadow kuna vingine, kuna highlight, kuna glitter kama hizi ni za chenga chenga. Kama hizi zinakuwa rangi tofauti tofauti. Kama hapa nina kijani, nina pink, nitakuonyesha. Yes. Hizi tunazitumia katika makeup kwa sababu tunapozungumzia makeup, unaona kwa mfano mimi kwenye macho yangu nikiangalia chini unaona kama nina ming'ao. Kwa ming'ao hii ndio tunaweka kwenye macho. Utaipaka kwa sababu kuna bibi harusi mwingine lazima ang'ae vizuri. Kwa hiyo utatumia glitter zako kama hizi. Kama hapa nimetumia ni kama not silver, gold. Yes, nimetumia gold. Yes, kwa hiyo baada ya finishing spray ndio kitu kitakuwa cha mwisho katika makeup yako, na hivyo ndio vifaa ambavyo vinahitajika katika kufanya makeup, full makeup yako. Yeah, ukizingatia vifaa hivi utapata mwonekano ambao unapata mimi kama huu ambao unauona katika screen yako. Lakini pia mimi nikukumbushe, jina langu ni Farida Othman, na kama huja subscribe YouTube channel yangu hakikisha una subscribe. Lakini pia kama umependa video zangu, please nakuomba ulike, lakini pia share pamoja na kucomment. Endelea kunifuatilia katika mitandao ya kijamii. Instagram natumia Farida Makeup Artist, lakini pia 0657 29 26 50 ndio namba ambayo unaweza ukanipata mimi. Kwa wale wanaohitaji kujifunza, karibuni sana. Tunafundisha makeup kwa bei rahisi kabisa, shilingi 50,000 tu. Tutajifunza makeup pamoja na malemba. Kwa sasa tupo jijini Dar es Salaam, tupo Azania. Tupigie namba hiyo hapo, unaweza ukatupata vilivyo kabisa. Lakini pia kama una swali, make sure unaandika katika comment yako. Niseme asante, naendelea kuwa nami, nikutakie siku ambayo ni njema kabisa, na nawapenda sana sana sana. Kwaherini, bye bye guys.